Nimeleta huyu kigurumishi wangu, nimemwambia huku mnapatiananga mado.
Si hatupeani cash, tunapeana loans kama uko na logbook na uko na bike yenye tunaweza ona na tufanye valuations.
Nacho.
Kwa hivyo nataka tu nduthi na nini ingine?
Unafaa ukuje na pikipiki, ukuje na logbook ya hiyo pikipiki na M-Pesa nini.
Wacha mimi ndo najua. Nimekuja na birth certificate, signature ya pastor, nimekuja na kadi ya clinic, nimekuja mpaka na passport yangu.
Lakini pia hapa kuna ID yangu in case mumukose mko na mimi.
Au hapana, hizi zote hazihitajiki. So mtu akitaka kuapply loan anakuja na ID yake, anakuja na M-Pesa statement yenye sisi tunaitisha.
ID yake yake ama yangu ama yetu wawili.
The applicant mwenye logbook inasoma jina yake, alafu anakuja na KRA, and then akikuja hiyo imetosha, and then tutafanya ile loan process.
Ehe. We fanya nini? Tafuta hapa kitu unataka, hizo zingine turudishie balance.
Nimekamna hadi NHIF, NSSF, USIU zote ziko hapo.
Hizo zote hatuhitaji, tunahitaji KRA, ID na M-Pesa statement na logbook yenyewe.
Haina shida.
Na nduthi iko hapo nje. Sasa alafu ni mokia yani tumeipamba, tumeipimp.
Unaona kifungu?
Unaona? Tumeipimp nini nini sasa juu anataka kunipeleka shule na nikamwambia pesa yenyewe inatoka haraka.
Yes, inatoka within 24 hours M-Pesa, na kama ni application ina take 2 hours and then ukimaliziwa then unaweza pata hiyo pesa.
Sure. Kwa hivyo naweza nanga kununuanga uniform ya training, tutapata pesa kabla nini?
Yes. Mtapata pesa.
Sasa ni nini?
Nisichukue pesa alafu uanguke venye ulianguka first aid na catering.
Sasa lazima unikumbusha nilianguka training ya catering.
Unasikia?
Lakini sasa ngoja, yani wewe nichukulia loan. Enyewe wewe ni shujaa wangu. Sasa kwa hiyo story, wacha mimi ndio nakupeleka mtaa. Kalia hapo unikunge kispice, kalia hapo.
Unataka
Sitakuangusha.
kusomea heaven.
Eh?